Hallelujah.
Hello,
Shalom.
how are you?
I'm good, and you?
I'm good. Can I talk to you?
Please,
Can I prophesy to you?
please. Yes, please.
Have we ever met before?
No,
Maybe we chatted before.
no,
Ever, maybe you phoned me.
no. I did try.
I can see two children.
Yeah,
Do you understand when I'm saying two children?
I can hear you properly.
Do you understand? Not hearing.
Mm-hmm.
Explain then.
I understand.
Do you understand when I am saying two children?
Yes.
Explain. Do you have two children?
Mm-hmm. I have two kids.
Maybe you told me.
No, I never spoke to you.
Okay, God, listen, God wants to bless you now. And God is telling me that you are watching me outside from this place.
Amen.
Do you get me a point?
Yeah, I'm out of the country.
Outside of Tanzania,
Yes.
I can see you out.
I'm in Canada.
Wait, I want to prophesy now. But I can see you have the spirit of rejection and the spirit of disappointment. Whatever you're doing in your life, so many stagnations, so many disappointments.
Exactly.
When it comes to a marital life, nothing is moving.
Nothing.
Is it true?
Kweli. Kweli kabisa.
Ni kweli. You speak Swahili, ni kweli.
Mm-hmm.
But as I am talking now, God wants to open your finance, your doors of marital life. I can see God want to bless your children. Say, I receive in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. I receive in Jesus' name.
Touch your chest. I decree and declare. I decree and declare miracle to you right now.
I receive in Jesus' name.
Say amen.
Amen. I receive in Jesus' name.
We never met before. We never chat. We never do anything.
Not at all.
God bless you as I end this live video. Your life will never be the same no more.
Amen.
Wewe kutabiria unione DM sasa hivi. Can I prophesy to somebody else? Leo najisikia kutabiri. Can I talk to somebody? Can I prophesy to somebody? Can I talk to somebody? How many are ready? How many are ready for this prophetic moment? Zokotoza prodige kodia. Ranoske prodige hanoza pradia. Okay, nimechoka. Nani mwingine yuko tayari? Nani mwingine yuko tayari kwa ajili ya unabii? Wewe unaniangalia sasa hivi, naona ni watu mpo wengi 63. Nashindwa kutabiria kila mtu. Hebu shika kifua chako kokote ulipo. Sina muda mwingi sana wa kupoteza. Lakini Mungu ananiambia kuna wingu la miujiza watu wanaenda kuwa nalo sasa hivi. Popote ulipo sasa hivi, ninaachilia kibali katika jina la Yesu. Mtu mmoja anayeamini aseme napokea katika jina la Yesu. Mungu ananiambia kuna watu 30 katika watu 68 naona watasema amen, amen, amen mara tatu. Amen, amen, amen mara tatu. Maisha yao hayatabaki kama yalivyo. Sema napokea katika jina la Yesu. God bless you. Kama una sadaka yako au una issue yoyote, make sure una DM. Siku hizi siruhusiwi kutumia simu kabisa, natumia Instagram na YouTube. Kwa hakikisha una subscribe YouTube, unapokuwa live YouTube siku hizi ndo natabiria watu wengi zaidi. Kwa kama huja subscribe ndio maana unashindwa kuniona kupitia YouTube. Hakikisha una subscribe, alafu hapo juu kwenye YouTube una alama ya notification una turn on.
Na kingine kuna Instagram pia, ili uwe unapata post nikiwa naingia live. Hakikisha kwenye post yangu yote utaona kuna vidoti vitatu, unagusa zile option alafu nenda kwenye turn on post notification. Hii itakuwa inakusaidia mara kwa mara ninapokuwa niko live. Unakuwa na taarifa kabisa, na yamkini siku hiyo ambayo nakuwa live ndio siku ya kubadilisha maisha yako popote ulipo. Naachilia wiki hii Mungu akafanya muujiza wa ajabu ambao utaparalyze maadui zako kabla Disemba haijaisha. Kabla Disemba haijaisha, inaonyeshwa Mungu atayaondoa matatizo yako yote. Watu 15 wanaoamini waseme napokea, alafu wachangie. Jamani, mwe mnachangia. Unajua kwa nini wengine hampati hizi baraka? Kwa sababu mnaniangalia tu live alafu mnaondoka hivi kwa sababu unaponiangalia mimi maana yake unaangalia uso wa Mungu. Mimi maana yake namrepresent Mungu. Sasa Mungu anapokuplace karibu na video hii, unachotakiwa kufanya ni kitu hiki kimoja. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia namba unayoipost pale ya M-Pesa. Unapokuwa unabarikiwa unatuma. Unaweza kushangaa Mungu anafikia tatizo lako hata kama sijakutabiria. Pengine nashindwa kutabiri kila mtu kwa sababu labda location iliyopo, namna watu watakavyonichukulia, mazingira na so many things, na urahisi pia kutabiri network. Kwa mara nyingine unapoona mtu anafunguliwa, tuma sadaka yako, jiconnect na huo muujiza. Hata kama video unakuja kuiona late, wewe amini wingu la Nabii Daniel Shillah, wingu la miujiza liko pamoja na wewe, na unashangaa unapata muujiza ambao hata hujaiombewa. Yesu aliguswa pindo la vazi, yeye hakuruhusu muujiza utokee kwa yule mama anayetoka na damu, lakini kwa sababu yule mama alikuwa na imani yake mwenyewe binafsi kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu na mimi nitapona. Kwa maana nyingine, kuna imani ya kwako binafsi lazima ikutume. Unaweza kushangaa kuna siku nakutabiria kwa sababu ya kuwa na imani binafsi. Lazima ujifunze kuwa na imani binafsi. Lazima ujifunze ukiingia YouTube, unapoangalia mahubiri, unatoa na sadaka yako, unajiambatanisha, unachangia. Ujifunze kuwa karibu na prophet. Ujifunze kupiga simu kusema prophet, na mchango wangu na $1,000 na kitu hiki, na maisha yako hawezi kubaki kama yalivyo. Usifanye mpaka uombwe. Katika kitu kwenye Biblia, nimeangalia watu wengi wamebarikiwa sana. Usifanye kuna muda mpaka uombwe. Alienda kumshusha Yesu msalabani, akwambia nenda kamshushe. Yeye alijiongeza, akajua hawezi kuwekwa uchi huyu mwana wa Mungu, akamvalisha nguo, akamchukua akamweka katika kaburi, Yusufu Arimathaya. Na unapomwongelea Yesu, nisikize vizuri, haya ni mahubiri tosha. Unapoongelea Yesu kwenye Biblia, maana yake kwa Kiingereza, ukitaka kusema mwili wa Kristo kwa Kiingereza unasema body of Christ, na kanisa la Mungu linaitwa body of Christ. Yaani wanasema kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amewekwa msalabani, maana ni mwili wa Kristo umewekwa msalabani. Kwa instead of saying mwili wa Kristo uko msalabani, instead of saying the body of Christ on the cross, you are supposed to say the church. Unanisikia vizuri? Ndio useme kanisa liko msalabani. Na aliyekuja kufanya kumtoa Yesu kumpeleka sehemu ya kumhifadhi, maana yake kuna mtu anatakiwa spiritually anaandaliwa na Mungu kulitoa kanisa kwenye aibu, kwa sababu Yesu alipokuwa pale uko uchi ni aibu. Kwa hiyo yule Yusufu Arimathaya alipokuwa anamtoa Yesu kumweka sehemu nzuri, ni fundisho kwetu sisi wanadamu wa sasa hivi kwamba kanisa linaweza likawa linaibika na ndio muujiza wako uko pale pale. Tumefundishwa kutoa, tumefundishwa kuhifadhi aibu ya Yesu. Sio unakaa unasema huyu mbona huduma yake haikui. No, no, no. Biblia inasema katika Warumi, hebu fungua Biblia yako, nataka niwafundishe kitu kimoja ambacho kitasaidia. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10, Rosako Taskopradia, sura ya 10 mstari wa 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 15. Haleluya. Ilikuwa sijapanga kufundisha, lakini wengi wanakosa baraka zao kwa sababu ya uzembe mdogo tu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, oh my God, oh my God. Warumi sura ya 10 mstari wa 15. Nasoma tena, wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Inasemaje? Watahubirije wasipopelekwa? Pale kuna swali lazima ujiulize. Inamaanisha mtu anahubiri anatakiwa apelekwe, sio ajipeleke. Na neno pale linalowekwa limefichwa, maana yake kuna mahubiri, kuna mwinjilisti hawezi piga hatua kama hakuna mtu anamsukuma. Na ndio maana Mungu ameniambia nifundishe kitu kupitia Instagram yangu, kwa sababu ataenda ku raise watu kusupport huduma yangu hata huduma zingine huko, kwa sababu una jukumu la kutoa mwili wa Yesu Kristo na kuhifadhi sehemu nzuri popote ulipo. Kwanza tubu, omba toba kwa kushindwa kusupport. Kusupport sio lazima una milioni 100. Kama una milioni 20 ukampa mtumishi wa Mungu milioni 1, milioni 2, umesupport. Hebu weka mkono wako kwenye kifua.
Fuata sala hii ya toba, sema: Bwana Yesu, nisamehe kwa kuacha kusapoti huduma zako, nikihisi ni utapeli, nikihisi hazina faida. Tangu leo nipe moyo mpya wa kusapoti huduma yako katika jina la Yesu. Sema amen. Okay, Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 18, watahubirije wasipopelekwa? Definitely inaonyesha kwamba unapomwangalia mtu huduma yake unaona ina challenge, maanake unaona mwili wa Kristo umewekwa msalabani. Unachotakiwa wewe ni kuwa Yusufu wa Arimathaya, uchukue mwili wa Kristo kuhifadhi. Sio lazima kanisa langu mimi. Hizi preaching inamaanisha naweka engo zenu nyinyi huko, mnakosa miujiza kwa sababu sometimes unashindwa kumsupport mchungaji wako. Huko Mwanza unaona mchungaji analoa, unasema ah, mimi no, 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 we are not doing like that. You are supposed to help your spiritual father and your life will never be the same no more. Ninahitaji kutabiria watu, lakini nimepanga siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 nitakuwa na ibada ya kinabii Sabasaba. Hakikisha ukosi. Kama uko mkoani, anza kujiandaa mapema. Kama uko nje ya nchi, hakikisha unawasiliana na sisi tukufanyie booking za hoteli na vitu vingine, na maisha yako hayatabaki kama alivyo. Pia kama una mgonjwa, una mtu ambaye anashindwa kufika hapa by any means, wewe kama unaweza kukata tu tiketi ya ndege, mimi nitafika na kukuhudumia bure, hakuna malipo yoyote. Mwepuke utapeli, hakuna malipo yoyote, nitakuhudumia bure na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Wote unachopaswa ni kuchangia tu vitu vingine ambavyo Mungu anakuongoza mwenyewe. Mungu akubariki. Unitazama kupitia Instagram, baadaye nitakuwa live kupitia YouTube. Nataka nitabirie watu wengi sana. YouTube naona iko vizuri sana. Hakikisha una subscribe now, sio baadaye utajisahau. Now hakikisha una turn on post notification ya YouTube na Instagram ili nikiwa live muda mwingine nisikuache. Mtu aliyetabiriwa, Mungu akubariki sana. Hakikisha unakaa karibu na kanisa ili unabii wako uendelee kutimia. Mungu akubariki. Kuna namba imewekwa hapa chini ni ya M-Pesa. Unaona kuna comment haitembei imeandikwa hii comment ni ya Prophet Daniel Shillah mwenyewe imeandikwa 0768858585. Hiyo namba ni M-Pesa, sio ya kupiga piga sana simu. Ni unasema mtumishi wa Mungu, nimesupport kitu hiki, naomba niombee kwenye biashara yangu, naomba fika kwenye biashara yangu. Naomba fika kwenye biashara yangu, ni baba yangu, naomba fika kwenye duka langu nguo, uwekee mkono duka langu nguo, naomba fika nyumbani kwangu, nataka kula chakula pamoja na wewe, naomba fanya hiki. Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, wala msiniogope. Lakini tunachukuliwa vingine. Kesho nakwenda kwenye interview, baba maombi, it is done. Na kingine Mungu ananiambia yeyote atakayeangalia hii video awe ameangalia online au rebroadcast ikiwa tayari ishapostiwa, kitu Mungu ananiongoza sasa hivi, kuna muujiza wa ajabu unaenda kutokea kwake. Kama ni wewe, sema ni mimi katika jina la Yesu. Shalom.